Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu na mashehe wangu, nimekuja kuungana nanyi kama muumini mwenzenu katika kusherehekea siku hii tukufu ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ningependa nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwanza kabisa kwa kuendelea kuwapa wazee wetu na mashehe wetu afya njema na kuendelea kutuongoza katika imani. Wazee hao nikimtanguliza kadhi wetu ambaye kwa kweli amekuwa ni kiongozi wetu wa mstari wa mbele katika masuala ya kutulingania mema na kutukataza mabaya, lakini zaidi kutukumbusha mapenzi makubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo salamu zangu kama mbunge ni kuwataka Waislamu wote na wale wasio Waislamu walioungana na sisi kwenye hadhara hii, basi kuujua utukufu wa siku hii na kuendelea kushirikiana kuiadhimisha kila inapofikia wakati kama huu. Na mimi naahidi kama mbunge nitaendelea kushirikiana na taasisi zote za Kiislamu katika kufanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile katika kutukuza na kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hayo machache nawashukuruni sana, na kwa sababu hadhara hii ni kubwa na nafasi ya hadhara hii ni kutajwa kwa wingi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na mimi nataka niondoke nikiwa namtaja sana. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasuli Sayyiduna wal Mukhtar Maulana.
Illa Allah Muhammad Rasul Sayyidina al-Mukhtar Allah Muhammad Rasul Sayyidina al-Mukhtar Maulana. Sallu ala nabi. Naam, huyo alikuwa ni mbunge wa Kigoma mjini. Lakini pia hadhara hii iko live kwenye channel ya YouTube ya Mufti Issa Shaaban Simba. Mnayo fursa ya kuitizama kwa wale waliopo au kuwapa taarifa wale ambao wako mbali na hapa. Baada ya hapo sasa ni salatu ala nabii itakayoongozwa na Madrasati Tahdhib na kuitikiwa na watu wote waliohudhuria. Madrasa Tahdhib, karibuni kwa salatu ala nabii.
Tumswalie Mtume.